Kabla useme mimi niko na harufu mbaya, fika kwa wataalamu husika.
Mhm. Okay.
Fika kwa daktari wa meno. Kwa nimekwambia saa nyingine ile inakuja kisaikolojia.
Mhm. Mm.
So fika kwa daktari wa meno, kuna vipimo tutafanya ambao nitakwambia kuna self testing, wewe kama mgonjwa nitakwambia fanya, then kuna vipimo ambavyo mimi nitafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katika zile self testing nitakwambia uchukue kijiko cha plastiki, utoe ule ugaga kwenye ulimi huku mwisho, uweke kama sentimita kadhaa unuse.
Mhm. Okay.
Kama harufu itakuwa haikuridhishi, ama kuna mtu wako wa karibu, ni mume wako, ni watoto wako, ambaye waweza kuja naye kwa daktari athibitishe kweli huyu ako na harufu mbaya.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ama saa nyingine nitakwambia chukua mate, weka kwenye kikombe la kiasi cha kama milimita 5, kifinike at room temperature.
Mm. Mhm. Mhm.
Baada ya dakika 5 kiweke kama sentimita 4 unuse. So lau umefanya hivyo, uje uniambie daktari, nimefanya hivyo na nimethibitisha niko na harufu mbaya, but usiketi nyumbani ukasema niko na harufu mbaya na hujathibitisha.
Mhm. Mhm. Mimi nina harufu na huja.
Yes, cause kama sababu nimezikosa mdomoni, kuna wataalamu husika, nitakutuma kwa ENT, daktari wa tumbo, mpaka tutoe chanzo cha ile harufu yako ndio sasa, lakini usijitibu nyumbani.
Mm. Mhm. Kweli. Mm. Okay.
So katika njia ya kuprevent, mwanzo afya ya kinywa na mdomo, ukuwe unapiga mswaki mara mbili kwa siku, ukuwe unakuja check up, tuwe tunasafisha ufizi vile ulivyosema.
Mhm. Mm. Mm. Meno. Mm. Mhm.
Ulimi usikose kusafisha.
Mhm.
Kuna vifaa siku hizi vinaitwa tongue scrapers. Si mswaki, baada ukishapiga mswaki kuna kifaa maalum cha kusafisha ulimi.
Mhm. Mhm. Ulimi, okay.
Ndiyo.
Mhm.
Kama ni mtu ambaye ukiamka asubuhi kunywa maji mingi, hydration, tunataka upate ukuwe na mate mingi, usipate ile harufu ya watu wenye homa, harufu ya nini.
Mm. Mhm. Mm.
Ndio.
Mhm.
Kula vyakula vyenye fiber, punguza vyakula vyenye spices nyingi sana.
Mhm.